Ambayo ni yetu sisi wenyewe.
Na serikali ya kaunti ya Kilifi imesema kwamba itaondolea wakazi wa kaunti hiyo riba ya malipo ya ardhi ili kuwapa nafasi ya kulipa ada ya ardhi ambayo wanadaiwa. Kulingana na gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro, ada za ardhi zinazodai wenye ardhi kufikia sasa ni shilingi bilioni 30. Haya yanajiri wakati serikali ya kaunti hiyo inalenga kuongeza mapato ya serikali hiyo kupitia ukusanyaji wa ushuru, ikiwa ni lengo la kukusanya ushuru wa kima cha shilingi bilioni 1.5 ili kulipia miradi yote ambayo inatekelezwa.
Sign language, otherwise you have together, we can solve this problem. Yeah, and treasury. Because all
There's a portal. Yes, there's a portal. You just like it or not, people must pay through.
Na tukiajaliwa kama serikali imetoa mgao wetu wa pesa, watu waliofanya kazi walipwe kwa haraka, ili tusianze tena mtindo wa kuweka miradi ambayo hailipwi pesa. Hiyo ni moja. Lingine tumesema tutatilia mkazo mambo ya ukusanyaji ushuru. Tayari tuko zaidi ya milioni 875. Mwaka huu ukiisha, Mungu akipenda, tutavuka kiwango cha bilioni. Malengo yetu kama tunaweza fikisha bilioni na 500,000 mwaka ujao tuongeze zaidi. Lakini watu tunaodai ushuru hasa watu wenye ardhi katika kaunti hii tunawadai zaidi ya bilioni 30. Tumesema kwamba kuanzia wiki ijayo tutatangaza mwezi mzima wa kuondoa ile tutaondoa ile pesa Kiswahili mna interest ambayo ni ile riba ambayo imepanda katika zile pesa ambazo wanadaiwa ili walipe ile principal, ile pesa ambayo wanadaiwa mbali ya ile ushuru ambao umepanda juu. Hiyo itawapa nafasi ya kulipa madeni yao, na kama hawakulipa tutabidi tuchukue hatua za kisheria sasa ili kuweza kupata pesa zetu.
Na usimamizi mkuu wa kaunti ya Nyahururu ukiongozwa na chifu wa